Sio wanaume wanaoshinda kwenye viwanja hivi eti wanasoma unabii. Makanisa yamekuwa mahali pa kujifichia wazembe na wavivu. Unajua lesson hii imekuja ni kali ya Isaya. Ukimaliza kusoma unabii unaenda kula nini? Unabii unasoma siku ya Sabato, siku sitafanya kazi. Siku ya saba kasome unabii. Au soma unabii nyumbani baada ya kutoka kazini, umemaliza kula hujalala, chukua Biblia soma unabii. Sio kanisani Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano eti unachambua lesoni. Na narudia nilichowaambia waimbaji, nikawaambia hata waimbaji fanyeni mazoezi Sabato jioni, Jumapili jioni, Jumatano baada ya maombi na Ijumaa baada ya kufungua Sabato. Siku zingine zote kila mwimbaji awe kwenye kazi mahali fulani, awe kwenye karakana, awe kwenye biashara, awe kwenye ufundi, awe mahali fulani. Sio wiki nzima eti tunataka kushuti. Wiki nzima wimbo ni ule ule, ho munyama munyama, hey. Hala, wanaonisikiliza wapunge mkono. Ninataka kanisa la Mungu liwe nuru ya ulimwengu. Katika maisha ya kiroho muwe Daudi. Katika maisha haya muwe kielelezo.